Jeshi la polisi mnaniita, lakini kuna tatizo kule serikalini. Unafahamu nijiuzuru, na nilipojiuzuru nilijua tafsiri yake, na serikali ikaja kusema imeniachisha kazi kwa manufaa ya umma na kunivua hadhi ya ubalozi. Hiki ni kitu cha kawaida na mimi nawaunga mkono. Lakini nilipokuwa nazungumza na wenzangu, watumishi wenzangu, watu wa serikalini huko, nikawauliza hivi sasa mfano nimeshajiuzulu na nimeshaachishwa kazi na sina hadhi ya ubalozi, vipi wanafamilia wangu kule Kuba? Nina vitu kule, nimekaa miaka 3, nilipelekwa na serikali, je, mtanirudisha? Maelezo niliyopewa ni kwamba kwanza, wewe hujaachishwa kazi, wewe Mama Samia ameelekeza ufukuzwe kazi, sawa? Ndio. Na unakosa stahili zako zozote, nakubali, msinipe stahili wala siziombi wala sihitaji. Ehe. Lakini nyi mlinipeleka Kuba, wakaniambia hata kukurudisha hautorudishwa. Nikasema he, shughuli hiyo. Kwa hawa watu wa serikali na Mama Samia wamenitelekeza Kuba, halafu wananiita polisi Central, hamtaki kunirejesha nyumbani. Mbona ni haki ya mtumishi? Hasa kwa sababu nimefukuzwa kazi, lakini nikiwa kituoni, kwa hamtaki kunirudisha nyumbani? Au mnasemaje? Mnataka niombe uraia wa Kuba? Eti ndio mnachotaka nisirudi? Nawaachia ninyi, mimi sina matatizo sana kwa kweli. It's not a big deal. Na hii nimeitoa sio kama malalamiko, nikawafanya jitihada ya kumtafuta katibu mkuu nje, naibu katibu mkuu nje, hawapokei simu zangu tofauti na utaratibu, but it's okay, I understand. Pressure wameipitia, msukosuko wanao, na mtu yote sasa kuongea na mimi ni kama vile unajitafutia balaa. Kwa baada ya kusema hayo, polisi mmechukua maelezo yote vizuri, zingatieni, fanyieni kazi. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli? Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali, mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili siku ile mimi nisiyoijua atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe na hatua stahiki zichukuliwe. Jenge uelewa wa pamoja kuhusu taifa letu la Tanzania kipindi hiki. Tujenge mwafaka. Hii fursa tuliokuwepo ni ya kujenga mwafaka kabla hata ya maridhiano. Maridhiano mshakwamana kabla ya uchaguzi huu.
Msikubali kufanya maridhiano baada ya uchaguzi, mtakuwa watu wa hovyo kabisa na hatujitambui. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka maridhiano. Maridhiano baada ya uchaguzi ni wahuni tu wanaweza kututumia kiasi hicho na kutupuuza kiasi hicho kikubwa na kuto kutuheshimu kabisa na kutudharau. Unaona, uchaguzi CCM iko peke yake kwenye uchaguzi, iko peke yake kwenye uchaguzi na haijioni hata aibu. E bwana, hii.